Hey, hey, hey. We! Si huyu mama ana akili ngumu, akona kichwa ngumu, akona kichwa ngumu. Amos akona kichwa ngumu, Kinyambizi kichwa ngumu. Hata wafanywe nini, hata wanyongwe, apige makofi, afanywe nini, watolewe nguo, bado ni wembe ni ule ule. Hawa watu wako na kichwa ngumu. Mtu akiwa na kichwa ngumu hivi nao hakuna haja, wanafaa ang'olewe kichwa. Clone, leo sijakuona ama hujapewa damu, nyonga. Naona wengine wameongezeka, malaika wengine, kazi sasa itakuwa rahisi. Unajua wale watoto wote waliuliwa, ni spirit yao imeanza kufanya kazi, na these people will not have peace. Let me tell you, these people, they are not going to have peace at all. Let truth be told. Kwa sababu gani? Hata sijui huyu mzee shida yake ni nini. Huyu mzee Amos, mzee Kinyambizi, mama wa Malindi. Hautamini, najua hii ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo tu, ndio inaanza. Na nilikuambia hii Januari haishi before moja yenu akufe. Hiyo itafanyika, mupende musipende. One of you must die. Mimi naomba Mungu wa mali mnapeleka hao watoto mupate hao malaika huko, upate kinyambi, upate this clone, upate maclone huko, manake mahali imefika hao watu hawataruhusu munyanyase watoto tena. Muda yenu imeisha na kifo yenu iko karibu. Saa hii nafurahia kwa sababu Dangulo, wakina Sisaka, wakina Ibrahim, they're not now fighting you. Now is God's time to work. Now wacha Mungu aitwe Mungu. Mimi hata nilishangaa, nilikuwa nashindwa kwani hawa huyu mama Malindi kama Dangulo ile siku aliweka Dangulo mwende wazimu. Nani ataweza huyu mama? Na ile maombi mafans wanaomba imetimiza. Maombi imetimizwa. Mungu amejibu maombi ya fans. Sasa kitu imebaki, we want to see Amos down. Na huyu Kinyambizi amepitia mambo mengi, mara sijui maana makende, sijui anaenda kukunya safisi matako, atolewe nguo, akae chini, akuwe na kifafa, akule nyasi, bado atafuta tu watoto. Huyu Kinyambizi, we muda siongelelee hii kitu nimevaa leo. Nimekasirika ukiona nimevaa kitu kama hii. So hii ni noma sana. Huyu Amos, hiyo koti yake inafaa itolewe, ichomwe. Naona hawa wawili, hawa angel wawili wamekuja, a bit they have sympathy. Ingekuwa Kilona chapa na charaza hao wakopi wakopi. Lakini what I know, Mtume Uluma alisema vizuri, these people I'm giving them time, wakipenda wabadilike, warudi kwa Mungu. Lakini naona hii kazi wanaona kama hii ndio kazi peke yake Kenya. Mama Sifuna aliacha hii kazi, hakukufa. Ndio sana anaendelea vizuri na hata sasa anaweza kuwa na mali. Lakini hawa mama Malindi na Amos na Kinyambizi, siku yenu iko karibuni. You that's say huyu January. Let's pray so hard January sifike before mukufe ama murudi kwa Mungu. Subscribe.